Sasa
Na?
samahani.
Eh?
Ah, nilikuwa naomba chochote kitu ndugu yangu.
Chochote kitu.
Eh. Ah, nisaidie ndugu yangu, mimi nisaidie kwa sababu unavyoniona hapa mimi ni mwanaume mwenzio. Muona bwana. Alafu nina matatizo kibao. Yaani nina matatizo kibao. Hapa nilipo sijala na wiki
Wiki moja.
hii Wiki moja na wiki moja mimi sijala.
Upo hapa hapa?
Nipo tu. Yaani mimi nikitoka ndo kama hivi nakuja hapa. Na ngoja ngoja riziki kama nitapata sawa, kama nisipopata ndo kama hivyo.
Ah.
Nikitoka hapa mimi mwenzio kulala nalala nje. Yaani hapa nilipo hoi bintabani. Umeona bwana, sijiwezi. Ndio maana nikasema bwana, wewe ndugu yangu, wewe mwanaume mwenzangu, kama kuna
Ah, mafua.
mafua mafua eh.
Eh, mafua hali ya hewa sasa hivi, si unajua imechange.
Hii hali ya
Sasa ndugu yangu, mi nipo naelekea Mbezi Beach sasa hivi.
Enda Mbezi.
Ah, Mbezi Beach sasa hivi. Hebu simama.
Eh?
Simama.
Ah,
Wewe simama.
okay. Yaani unavyoniona hivi,
Eh.
huwezi amini. Hapa nina njaa, yaani nina njaa ya kufa mtu, nina njaa ya kufa mtu,
Hapo kaa sasa. Kaa, kaa, kaa. Kaa.
kwa sababu hii wiki nzima mwanangu nimekuwa nazurura tu nazurura, kwa sababu nitoka Kitunda nikapita hivi Nyantila Nyantila hivi, mimi nimeenda hadi Kinyerezi, si ndo karibia na Mbezi kule eh.
Mm. Mm. Hapo simama. Eh, hapo simama, simama. Eh, Kinyerezi ni kule karibia na Mbezi kule.
Kuna mtu alinipe nikapata lifti ndo nikaangukia mpaka huku Buza.
Ah.
Umeona bwana, kasema basi mimi niombe msaada tu wote, angalau nipate chochote kitu nile. Mimi hapo unavyoniona sina shughuli yoyote, sina makazi yoyote.
Hapo kaa, hapo kaa. Hapo kaa.
Eh, sina makazi yoyote.
Basi sawa ndugu yangu, wewe hapo cha kufanya, mimi msaada nimeshautekeleza, kumbe ni mzima.
Mimi nipo.
Mi wakati umekaa hapa umeniita, nikajua labda wewe ni mlemavu nikusaidie kukunyanyua, kumbe unaniomba. Yaani umeniona mimi mwenyewe hapa ndo naelekea harakati, sina hata shilingi 10 na natembea mpaka kazi. Hebu simama bwana.
Yeah.
Mm.
Yaani
Yaani mimi mwenyewe unaniomba msaada wewe hapo, wewe unaombaomba hivi ambaye umeshindwa kufanya kazi, mtoto wa kiume kidali hicho kuliko mimi. Mi hapa ndo naenda jobu, umeniona mimi? Umeniona nilivyo? Hapa mi siombi ujue. Mi siombi hapa, naenda kutafuta.
Yaani mimi ningepata hata jero, naweza nikaenda kufanya.
Wewe huwezi kupata jelo, mtoto wa kiume shupavu, jemedali, kidali hicho mwanangu, kweli umekaa hapa unaomba au wewe mwizi wewe? Sije kaa ya hii mwizi ndugu yangu, utaitwa mwizi uwawe baba.
Sio mimi mwanaume mwenzio nisaidie.
Hey.
Mimi si ndo nilichokuwa naomba hapa. Nisaidie.
Ah, msaada mimi siwezi kukupa msaada, ndo huo. Mimi nikajua wewe mlemavu, ndo maana nikakwambia simama nione vipi. Sasa nimekusaidia kusimama, nikakwambia kaa, umekaa, umesimama tena. Sasa mzima unataka msaada gani tena ndugu yangu?
Ulemavu wangu blaza, njoo basi.
Ah, nisikie.
Mbona unakuwa unafanya hivyo? Ulemavu wangu mimi ndo kama hivyo, hela sina mfukoni. Umeona bwana? Kwani wewe ukisema utoe chochote kitu ukanipa mimi utapungukiwa na nini? Eh? Yaani unasema tu unatoa.
Ah.
Kutoa ni moyo. Wewe mimi nisaidie, mimi ndugu yako nimekwambia nina shida zangu. Wewe unaanza tena kuniambia hapa sijui nini sijui nini sijui nini. Jamani.
Ah.
Eh?
Yaani wewe umesema wewe ulemavu wako
Eh. Ah.
umeisha. Wewe ulemavu wako ni hela tu, ila sio viungo.
So viungo.
Mimi ulemavu wangu uliopita. Umeona huyu?
Wanawake.
Eh. Umeona chuma hii? Wewe umekaa unaomba hapa kidali sasa hivi unashinda kwenda kufanya kazi. Kweli una akili timamu? Umesema umetoka wapi? Vaa ndala kwanza, acha ujinga wewe. Wewe msamboi kabisa, umekaa hapa barabarani unaombaomba mwanangu. Hivi niangalia hata mimi na wewe nani mwenye mwili mzuri? Wa kusema sasa hivi kweli anaenda kazini, anapewa ajira yani nzuri kabisa, mimi na nani?
Achana na haya mambo yote.
Acha ufala hapa, nisikilize ndo wewe, nisikilize mimi bwana, mimi nitawaita watu nikwambie mwizi wewe.
Wewe mimi inabidi unisaidie. Sasa mimi nimeiba nini?
Mimi nakuelekeza kama kijana mwenzio, acha ubwege, unakaa hapa unaomba vipi babu?
Tafuta kazi fanya, mwili bado mzuri wapo ndugu yangu. Au kama vipi, mimi naenda kupiga mishe hivi mbele mbele, twenzetu. Ukapige mishe, ukishapiga mishe unafanya mambo yako. Asubuhi. Ah, jamani, ulemavu wangu sasa umeona wewe? Aniambie wewe unaomba hapa sasa hivi una hela, uone hata aibu mtoto wa kike pale anapita mkali na ananukia. Fanya kazi bwana, ndugu yangu bwana, hapa mjini utakuja kufa
Kwa kumsaidia mtu mpaka awe mlemavu.
wewe. Na sio awe mlemavu, inategemea huo msaada unapewa, upo una shida gani, upo kwenye wakati gani, sio? Umeelewa? Yaani wewe sio kwamba umeshindwa kufanya kazi bwana.
Sasa ndo mimi nyakati za njaa.
Wewe mimi nitaambia umeniibia ujue.
Ah, sawa. Basi
Hapa mtaani kwangu mzee ujulikane kuba. Mimi nakupa slogan sasa, sawa? Wewe umekaa hapa chini unaomba omba. Acha hizo vitu bwana, hivyo vitu vya ajabu bwana, ndugu yangu bwana. Tufanye kazi. Kazi zipo nyingi za kufanya, ajira zipo. Unashindwa kumwambia hata mtu akununulie pikipiki mwanangu, endesha nakuja unaomba hapa, afu mtoto wa kiume kidali hicho. Nini sasa? Sisi tunakufikiriaje? Mimi naenda kazini sasa hivi, mwili mdogo naenda kazini.
Basi hata kama una siri pale.
Mimi sikupi. Mimi sikupi hata shilingi, hata shilingi 100 sikupi mwanangu.
Hata
Hata 100 sikupi. Na hapa kwenye umenipotezea muda unaweza kanilipa.
Naam.
Hapa umenipotezea muda unaweza kanilipa ni kitu vyovyote vile. Kwa sababu mimi na haki ya wewe kukuitia mwizi hapa mtaani kwangu mimi.
Sasa mimi nikulipia wakati mimi mwenyewe nilikuwa naomba omba.
Kwa nini unaomba?
Eh?
Kwa nini unaomba?
Naomba sina mimi ndo maana.
Kazi hamna. Aya, sasa wewe umeshindwa kutembea kuomba kazi. Yaani achana na hii kuomba hela, umeshindwa kutembea kuomba kazi. Yaani ukapita kila nyumba ya mtu ukawa unagonga hivi, akitoka anaambia samahani, nilikuwa naomba kazi. Unagonga samahani, nilikuwa naomba kazi. Au fikiria kwenye mageti ya nyumba kama 10 hivi, huwezi ukakosa kazi. Yaani hata usiboi kukata majani unapewa kuliko kuomba, ndugu yangu. Acha bwana.
Sasa blaza, si kila mtu anachagua kazi yake.
Ehe.
Na mimi hapa ndo ofisini. Sasa hivi kweli mtu anaenda saa anakatakata mageti, sio anafanyaje fanyaje, si analipwa yule?
Hapa sio ofisini. Hapa sio ofisini. Yule analipwa ndio yupo kazini.
Na mimi nikikaa hapa naomba omba, wewe ukinipa jelo, mtu akaja akanipa jelo.
Hapa sio ofisini. Hapa bro, mimi nakuelekeza bwana, achana hizo tabia bwana. Wewe mtoto wa kiume mwenzangu bwana, hebu acha kuwa na aibu mbovu bwana. Hivi umekaa hapa unaomba mtoto wa kike kama vile kapita mzuri, unaonekana vipi sasa ndugu yangu? Si unaonekana chokola afu bado mwanangu ndugu yangu. Sikiliza nikwambie, sawa? Wewe kama una kazi, mimi naenda mission. Mission yangu mimi, sawa? Sijaajiliwa, sijafanya nini, si harakati town. Si umeelewa twenzetu. Hela wewe unapata, achana na masuala ya kuombaomba haya bwana.
Town. Town ni kazi gani?
Eh? Town kazi gani? Tunafua madafu. Yaani tunafua madafu. Au wewe unajua kufua nguo? Kama unajua kufua nguo, ipo sehemu ya kufua nguo. Unakimbiza pale kwa siku shingapi? Shingapi? 8,000 pale kwenye kufua nguo kwa siku 8,000. Mimi huku kwenye kufua madafu hadi 15,000 kwa sababu spidi yako tu ya kufua.
Ah.
Ila kule kwenye kufua nguo kule 8,000 kwa siku. Sasa hapo wewe unachagua ipi? Mimi napigia huko kwenye madafu. Mimi sitaki bwana hizi mambo bwana, unatudhalilisha sisi watoto wa kiume bwana. Wewe kaa hapo naomba nini ofisini kwako hapo? Utaitiwa mwizi uwawe huku mjini.
Sema hizo kazi ngumu.
Eh?
Hizo kazi ngumu.
Kazi gani hapo?
Ah, hizo za kusema unafuafua hizo.
Eh.
Ah, hizo ngumu kweli hizo.
Ah, wewe unapenda vitu vilaini.
Yaani kama ile. Ai.
Wewe umetoka Zanzibar?
Amna, mimi mkazi wa huku.
Huko huko. Ah.
Sema hizo kazi ngumu. Mimi mtoto wa daa kabisa.
Basi sawa. Mimi bwana, basi acha nikuache. Hizo kazi zote si ngumu.
Hizo ngumu. Kwa yaani hamna hii ambayo ipo simple simple hivi.
Acha nikuache. Ah, mimi ninazozijua ni hizo. Kama kazi hiyo ngumu, wewe cha kufanya basi elia hii hapa ondoka. Wewe hapa ondoka, hapa hamna kuomba. Hapa wewe tafuta sehemu ya kwenda.
Ah, hii mimi nilichagua.
Kwa sababu sasa hivi unaweza ukapewa kesi yoyote mwanangu. Mimi nakwambia unaweza ukapewa kesi yoyote. Hapa wewe sepa.
Mimi nilichagua kaa ofisi.
Mpigie mwenyekiti.
Ah, usifikie huko. Mimi usifikie huko.
Yana mpigie mwenyekiti.
Usifikie huko, mimi naondoka.
Mimi si nimekupa kazi. Wewe si umeniomba mimi msaada. Hela. Sawa. Nikajua wewe mlemavu. Sawa. Nikakwambia simama, ukasimama. Baadaye ukasema hela. Hela sawa.
Ah, tatizo wewe kazi zako ngumu.
Mimi siwezi kukupa hela wewe, kumbe wewe mzima.
Sasa nimekupa kazi, ufanye kazi ambayo leo unapata 8,000.
Basi mimi ngoja naangalia kijiwe kingine cha kukaa. Ah, we kazi zako ngumu. Yaani kazi zako we ngumu ngumu kweli. Mimi naangalia sehemu ya kukaa.